Basi Chinga, mimi kwa kweli nashukuru sana, maana swala la kumuondoa Jay hapa nyumbani hapa kijijini ni jambo kubwa sana. Umenisaidia mimi sana, tena umenisaidia mno, kwa sababu kama unavyojua hichi kitu ambacho kimetokea hapa kimeleta mpasuko mkubwa sana.
Yaani kaka wewe, yaani kikubwa tu ondoa shida.
Eh, eh,
Yaani huko mjini mimi kuna kazi nilikuwa nimepata.
eh, ndio.
Sasa hiyo kazi mimi peke yangu nisingeweza kuifanya, na kwa kuwa wewe umeamua nende na mwamba huyu, yaani huko kila kitu kitakuwa sawa.
Mm. Ndio. Basi mimi nashukuru sana.
Yaani kwa sababu yaani watoto wa mjini kufanya kazi kwao hawawezi, yaani na hiyo wasingeweza kabisa kufanya yani hiyo kazi.
Eh, eh, eh.
Yaani watoto wamelegea kama mlenda.
Nasikia hivyo vitu sasa. Jay, nisikilize kwa makini. Huko unakokwenda naomba ukamsikilize sana huyo. Msikilize sana Chinga kwa sababu huko wewe hakuna anayekujua na wala hakuna mtu wote unayemjua wewe. Ina maana unakwenda wewe kwa sababu ya Chinga. Na Chinga nikanikubalia mimi kwa sababu nimemuomba sana aondoke na wewe. Kwa hiyo nachokuomba, kamsikilize sana Chinga, kafanye kazi. Huwezi jua huko nako utaenda kuishi vipi. Kaangalie maisha sehemu nyingine Jay.
Nilikaa nikafikiria, nikaona kaka yangu ulichokiongea ni kitu sahihi. Na siwezi nikaendelea kubaki hapa wakati matatizo yanazidi. Kwa hiyo mimi acha nikapambane mjini.
Nakubali.
Sitakuangusha kaka.
Nakubali sana. Usijali.
Ah. Uishi salama kaka.
Nenda salama. Haya, usiache kunijulisha.
Ah, haina shida. Tarudi lakini.
Haina shida, msije sasa mkatokomea huko sasa.
Hamna.
Uniletee mabuti. Nawaambia.
Dada, habari yako?
Salama, mambo
Safi kabisa, mzima?
mzima yanaenda.
Mambo anaenda ya. Katika siku zote ambazo nilikuwa nazitamani ni siku ya kukutana na wewe, kwa sababu wewe ni mwanamke mzuri sana ambaye unasifiwa katika mtaa wote hapa, kijiji kizima kinakufahamu. Glory ni mtu mrembo sana, watu wanakusifia. Mimi nikasema siku moja natamani sana nikutane naye ili nimwambie na mila moyoni mwangu. Hebu nisikilize Glory, nataka uwe mtu wangu wa karibu sana. Nadhani nikiongea hivyo nadhani unanielewa. Maana yake nataka uwe mpenzi wangu, kwa sababu mimi najiamini, mtoto mzuri kama wewe mimi naweza kukuhudumia kila kitu unachokitaka. Ukitaka pesa, ukitaka nikununulie nguo, sio unataka nini, mimi nitahakikisha na kupendezesha zaidi ya watu wanavyokusifia hapa. Ninachotaka tu ni wewe kunipa jibu kama tunaelewana kweli, uwe mpenzi wangu.
Kiukweli mimi sihitaji kuwa na mahusiano yoyote, sihitaji kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume yeyote hapa kijijini.
Naomba nikubalie Glory, naomba nikubalie ombi langu, kwa sababu kama unaona aibu kunijibu hapa, labda unaweza ukaenda kufikiria, uniambie tu kwamba unaenda kufikiria, labda baadaye utanitafuta unipe jibu ambalo ni sahihi, ili na mimi moyo wangu uweze kutulia.
Nadhani utakuwa umenielewa. Kiswahili ni lugha ya Tanzania.
Kwa hiyo hutaki au sio? Baridi, najua wapi nitakupata. Si hutaki? Wewe subiri.
Wa jamani, we mama yangu jamani, humu ndani we Salma. Oh, mama yangu nalala waka muda huu. Hey, jamani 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 jamani, we mtoto kila ninavyokuona jamani, kamoyo kangu kana dunda dunda ti ti jamani, uko mzima mama yangu
Mzima kama unavyoniona.
jamani, nimefurahi jamani. Sasa mimi bwana nikaona mbona leo siku kama ya pili ya tatu sijamuona Salma wangu jamani, eh? Na kanamba kangu ka simu unako, nikaona sijatafutwa, nikasema leo ngoja nifike kwao jamani. Jamani mama yangu, nimefurahi kwa kuona mama yangu wewe shina hey.
Hebu ongea kilichokuleta na kazi nyingi za kufanya.
Yaani mama yangu kilichonileta mama yangu, yaani sijui nianzie huku, sijui nianzie huku jamani. Yaani jamani, mimi nimekuja kukaulizia kale kajibu kale kaswali kangu ambako nilikuswarika siku ile ukaniambia kwamba utanijibu kale. Ndio nikasema leo ngoja nifike nikajibiwe jamani. Mama yangu.
Sasa nisikilize, siko tayari kuwa na mahusiano na wewe.
Jamani.
Alafu njia uliokuja nayo ndio hiyo utageuza kuondoka nayo.
Sasa Salma jamani, nimekuja kwa upole jamani, mimi ngosha jamani, na nilikwambia chochote unachokihitaji kwangu nitakupa. Ukitaka sijui kanyama kabata nitakupa, taka kakuku nitakupa, hata kambuzi nitakupa.
Jamani Salma, jamani, usifanye hivyo wewe jamani. Jamani, mimi Ngosha, mbona sisi Wasukuma wapole tunawapenda wenzetu. Sisi kwa nini tunanyanyasika? Kila tukija mjini nyinyi mnatupiga tu, mnatupiga tu. Jamani, yani sijaamini na macho yangu. Wewe Salma kweli unanifungia jamani. Sasa ngoja nikudokolea hata vikoroshi kidogo, lakini nitakuja jamani. Jamani, yani nimekuja jamani kweli jamani, nakuja nafungiwa mlango jamani. Lakini bado najua utakuja tu kwenye kagenge kangu.
Nini mdogo wangu? Eh? Unalia nini? Wamekubaka? Nani kakufanyia wewe ujinga? Eh? Nani amekubaka Glory? Hebu niambie. Niambie mdogo wangu, nani kakufanyia hicho kitendo? Eh? Nani amekubaka mdogo wangu? Hebu niambie kwanza, eh?
Yuko wapi?
Glory. Glory. Nani hayupo? Hebu kaenda wapi huyu mtoto?
Hayupo.
Glory. Huko hayupo.
Wewe ulimwacha wapi?
Nilimwacha hapa.
Sasa unamwacha hapo, unamwacha vipi peke yake? Unamwacha peke yake mtu unajua. Wewe.
Glory. Bwana huko hayupo. Ah.
Yuko wapi?
Hayupo, simuoni.
Sasa atakuwa ameenda wapi?
Jamani Glory.
Ah, haya yote ni je jamani. Ah.
Sasa kafanya nini lakini eh?
Sasa tunafanyaje hapa? Tunafanyaje?
Angalia mdogo wangu, mimi saizi mdogo wangu naenda kumpatia wapi lakini? Eh?
Hebu twende. Hebu twende. Ah, Ngosha vipi ndugu yangu? Leo dogo hapa, naona kama kidogo mmeshindwa kuelewana kidogo. Nikasema nije mwenyewe tuzungumze.
Nisikilize nikwambie ndugu yangu, sawa? Yaani wewe usijifanye umekuja hapa unataka uje ujilainishe lainishe wewe ili nije nikupe mabisi. Nakwambiaje? Leo sitoi kitu hapa. Kwanza umeniletea deni langu au hujaniletea deni langu?
Ah, Ngosha. Ngosha, mimi na wewe mbona tunafanya biashara siku nyingi sana? Mbona nakuja kuchukua vitu hapa na nalipa kwa wakati? Na hata kama nikiwa na deni la muda mrefu, wewe mwenyewe unaelewa changamoto tu za kifedha. Na najua unajua hilo ndugu yangu. Mara ngapi nakuja kukopa hapa na nalipa? Ili imekaa muda mrefu kwa sababu mimi mwenyewe naye pia sina pesa. Ukata wa pesa ndo unasababisha mpaka mimi nashindwa kurejesha pesa kwa muda ambao unatakiwa. Na kuomba unisaidie. Mimi na wewe tumefanya vitu vingi sana ndugu yangu. Wewe ni jirani yangu. Mimi natumia hichi kigenge siku nyingi sana.
Munisikilize nyinyi tena, unisikilize kwa makini ndugu yangu. Mimi na wewe hatujawahi kugombana hata siku moja, lakini unajua mimi hili genge ninavyokuambia, usione madude yamejaa, machumvi yamejaa, madagaa yamejaa, manyanya nimejaza huko kote, mavitunguu.
Ndio.
Natoa mahela hapa.
Yaani natoka huko mimi napambana na limo huko Shinyanga kwetu. Nakuja hapa napambana jaza genge langu. Lakini nyinyi mnalichukulia genge langu kama ndio kitega uchumi chenu. Mnakuja mnakopaga mavitu yangu afa mnipage mahela yangu.
Sio wewe kuniacha
Bwana wewe usinichokonoe chokonoe, usinichokonoe. Nimekwambia sikopeshi. Kwani nyinyi nawadai hela zangu ngapi nawadai?
Ngosha. Yaani sawa Ngosha, mimi najua unanidai hela. Nafahamu unanidai hela. Lakini mimi nakuomba ndugu yangu, mimi nahitaji tu unisaidie hata vidagaa tu kidogo na viunga. Nikapika hata at least hata ugali.
Hapa sio sehemu ya maombi, nimesemaje? Sitoi chochote. Nakwambia haki ya Mungu siwezi nikakopesha mimi genge langu ndugu yangu.
Lakini mimi sina kuletea.
Ndugu yangu usije ukanisababishia nikuta. Ndugu yangu yaani siwezi nikatafuta lilungu ndugu yangu naomba uondoke ndugu yangu.
Sasa kwa nini ndio upige makelele mpaka watu wote wasikie?
Kwa sababu kila siku nyinyi mnakuja mnanikopa kwenye genge langu. Unajua mimi na gharama ngapi nachukua kwenye genge langu? Mbona mnapenda kunichokonoa chokonoa nyinyi?
Ngosha, lakini si kila mtu asikie. Tunaongea vitu lakini ndugu yangu mbona?
Bwana wewe naomba utoke kwenye genge langu. Au unataka mimi nitaita majirani hapo waje. Bwana naomba utoke kwenye genge langu bwana.
Haina shida Ngosha. Sema yani vitu vingine ni vitu tu yani vya kama una vya kuelewa yani
Mimi sitaki kwenye genge langu, kaangalia kuna genge kwa Mama Sara pale kakope kwa Mama Sara pale, kuna genge kwa Mzee Rukula pale kakope kwa Mzee Rukula. Sitaki bwana mimi kwa genge langu bwana. Tena sitaki jamani, jamani wacha mimi. Sitaki kwenye genge langu masiara masiara ni nyinyi mazoea. Kuja mnanitilia uchuro kwenye genge langu, ngosha ngosha. Ngosha mimi naishi na majirani wangu kila siku naishi hapa na galolo.
We Mwamboka.
Hey. Nakuja. Nilisahau. Umekuja kuchukua vyombo?
Vyombo gani sasa?
Sija, yani nilisahau kikweli, yani nilipitiwa.
Hebu njoo bwana tuongee mara moja.
Yaani mimi, yani shida ni kwamba yani tukishaenda shambani mambo yanaanza kuingiliana. Sio sana mambo haya ya kijijini hapa jamani. Asante.
Kwanza Jay yupo?
Je, ametoka muda si mrefu. Kuelekea hapo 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 Bongeni. Vipi? Una shida naye?
Yaani ningemkuta Jay, sio hata ningemfanyaje. Alafu unajua hivi Jay akwenda kufanya mambo anayoyafanya?
Kwani amefanyaje?
Eh?
Mbona nichanganya sasa? Amefanya nini kwanza?
Hivi unajua Jay anamtongoza Glory?
Ah?
Sio wewe kakake usijue chochote kweli?
Mimi sijui chochote. Hizo habari mbona mimi sizijui? Hizo habari zimeanzia wapi? Na wewe umezisikia wapi?
Jay mwenye kaja kuniambia. Dada, mimi Jay ananitaka. Jay ajui kwamba mimi ni ndugu yake? Mpaka anakuja ananitongoza? Eh? Hivi jamani, hiyo ni haki kweli? Yaani kibinafsi sijapenda. Sijapenda hata kidogo. Isitoshe yule ni ndugu yake, ni kama dada yake. Tuachane mbali na mambo ya mila. Eh? Kwani yeye je hajaona wasichana wengine kwenda kuwatongoza?
Sawa, haina shida. Ni matatizo tu vijana hao wadogo wadogo ambao wanaingia kwenye hali ya ukuaji. Hizo hivyo vitu huwa vinatokea.
Nisikize nikwambie.
Wanapelekeshwa na hisia. Mimi nitaongea naye.
Nisikilize nikwambie.
Nitaongea naye na kwa hivi. Mimi nilikuwa sifahamu chochote.
Naomba tu ongee.
Yaani nilikuwa sijui chochote kinachohusiana na mambo ya Jay na huyo.
Yaani naomba uongee naye na isitoshe unajua vizuri tatizo la Glory.
Nafahamu. Nikuombe mimi samahani. Kiukweli kwa hali ambayo inayoendelea, mimi sikuwa na yani sikuona ulazima wa kumwambia Jay kinachoendelea. Sikuona ulazima wa mimi kumwambia Jay matatizo ambayo yuko nayo Glory. Sikuweza kumwambia kwa sababu Jay umri wake ulikuwa hautoshi. Alikuwa bado ni mdogo, nilikuwa namuona ni bado hata sasa hivi akili zake zenyewe bado hajakuwa vizuri. Kwa hiyo sio kila mtu unaweza kumwambia jambo lolote linalohusiana na mambo ambayo sensitive kabisa.
Sawa basi, sawa. Utajua jinsi ya kuongea na Jay. Ila tu umweleze. Kama haujawahi kumwambia,